Hiki hapa ni kikosi ambacho natarajia kuiona Young Africans wakiingia nacho katika mchezo wa leo, kikosi ambacho kitakuwa kimejazwa wachezaji ambao wanaweza kuisaidia timu kupata matokeo. Natarajia kumuona mchezaji Abu Talib Issa Msheli langoni kama Djigui Diarra atopata nafasi ya kucheza. Shadrack Boka leo nampa nafasi ya kucheza kwa maana lazima Mohamed Hussein atapumzishwa kwa sababu amekuwa na mikiki mikiki hapa na pale. Israel Patrick Mwenda is obvious kwamba hii leo ataenda kuanza. Kama ambavyo wanavyojua Ibrahim Bacca anatumikia adhabu yake, so Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job or Frank Assinki mmoja anaweza akapata nafasi ya kucheza. Juu yake Duke Ogabuya ni it's obvious hawezi kumkwepa kwenye ile eneo la nambari 6. Lakini pia natarajia kumuona pale Maxim pia kama nambari 8 kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukimuona akicheza hivyo. So kama Young Africans watamkosa Mudathir Yahya basi kuna hiyo possibility ya kumuona Maxim pia akicheza kama nambari 8. And then nambari 10 tunatarajia kumuona Mohamed Doumbia kama kweli Young Africans watamkosa Pacome. Wingers hawa natarajia kumuona Celestine Ecua pamoja na Edmond John. Hawa ni wachezaji ambao natarajia kuwaona wakitokea maeneo ya pembeni. And then Prince Mpumelelo Dube natarajia kumuona akianza. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho naamini kabisa kama mambo yataenda kama ambavyo yalivyopangwa, kuna uwezekano mkubwa sana Young Africans wakapata matokeo mazuri katika mchezo wa leo, hususan kama Young Africans wataweza kuzitumia nafasi wanazozitengeneza, wanaweza wakajiweka kwenye njia nzuri zaidi ya kuondoka na ushindi katika mchezo wa hii leo. Naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe karibu kabisa kupata taarifa mbalimbali ambazo tunazipata kwenye kila wakati. Asante, mimi nakushukuru sana my friend, na ubarikiwe tena na tena.